Kakitembea na lake shundu, nika beautiful kamejipodo, kanimola na ulindu, muda wote kako smart, kana mikogo, kakitembea na lake shundu.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko Jina. Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Pia nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye anahakikisha kwamba kipindi cha leo kinakuwa kinakufikia popote pale ulipo. Hii ni Tiririka na katika siku ya leo tupo katika mitaa ya Kimiramira, ni katika kata ya Kabanga na Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtu mwenye vipaji tofauti tofauti, anafanya sanaa mbalimbali, anaweza kuigiza, anaweza mziki, lakini pia anaweza ku UMC. Kwa hiyo mimi naenda kupiga naye story mbili, lakini kwa taarifa fupi ambayo tumepewa ni kwamba siku za hivi karibuni alipatwa na ajali, hivyo tunaenda kumpa pole na kuzungumza mawili matatu kuhusiana na sanaa yake aweze kutiririka. E bwana Mwafrika, tuendelee tu kama hivi, sijajua kama mkuta au namna gani, lakini naamini yuko ndani. Hodi humu ndani mtazamaji, bila shaka Bigi yuko ndani, nishasikia sauti yake. Kwa hiyo Bigi, nifungulie bwana.
Karibu sana.
Sisi ndugu zako wanasimamia TV.
Karibu.
Bigi mwenyewe ndo hapa.
Ya, karibuni sana.
Mambo vipi Bigi?
Safi, karibu.
Naona vidonda namna gani?
Ah, sasa ndugu yangu, changamoto ajali mwanangu.
Basi tuingie ndani, tusiongelee mlangoni bwana.
Karibu. Mlangoni nayo sio nzuri sana.
Shukran sana bwana Bigi, sisi tushafika.
Ndio.
Naona na kijana hapa.
Kijana wetu
Mbona anakimbia sasa?
hajazoea labda watu pengine.
Hajazoea watu,
Ni mara ya kwanza nawaona.
Okay.
Ehe, karibuni sana.
Nadhani kakaa wapi sasa hapa?
Popote pale. Jiachie tu.
Okay.
Karibu sana da.
Shukrani.
Karibuni.
Mtazamaji wa Simamia TV, hapa tumefika nyumbani kwa Bigi na kama nilivyokueleza awali kwamba kipindi ni Tiririka ambapo tumekuja kuzungumza naye kulingana na ajali aliyoipata, lakini pia kuhusiana na sanaa yake ambayo anaifanya. Ngoja niweke tu mic hapa hivi, naamini itapiga vizuri, si ndio Mwafrika? Si unatusikia vizuri Bigi?
Yeah.
Mambo vipi?
Ai, sasa vipi hali ndugu?
Siku nyingi hatuonani, umepotelea wapi?
Aise. Ah, ni muda mrefu ndugu, hapo pa Kabanga. Sema tu hapa kati kidogo nipata changamoto za kiafya, pata changamoto ya ajali kidogo ya pikipiki.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nikawa najiuguza uguza na ndio maana tukawa tuonani.
Kwanza kwa niaba pia ya mtazamaji pole sana, lakini labda tueleze kwa kifupi tu ajali ilikuwaje na sasa hivi maendeleo yako yakoje?
Kwa kifupi ni short, nilikuwa natokea Ngara kwa nakuja Kabanga, lakini muda kidogo ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo nilipofika maeneo ya Kanazi kidogo nikapishana na magari ambayo kidogo yalikuwa nataka kuovertakeana. Kwa hiyo barabara ikawa ni ndogo, nikawa nimeingia kwenye mtaro.
I see.
Lakini baada ya hapo kuhangaika kutoka, ya nikakuta pikipiki ishanirusha tayari katikati ya barabara.
I see.
Yes, ndo mazingira ya ajali ilivyokuwa.
Na maendeleo yako kwa sasa yakoje sasa?
Alhamdulillah, kwa kweli nashukuru Mungu, maendeleo sio mabaya kama unavyoniona. Ya, na makovu kidogo yameanza kukauka, yameanza kupona.
Kabisa.
Yes.
Tuende moja kwa moja kwenye sanaa ambayo unaifanya.
Yeah.
Bigi, tunajua wewe unafanya sanaa, lakini pia unaweza kuimba, unaweza kucheza vipi?
Yes. Yeah. Kucheza nako niko vizuri, niko vizuri, sema tu ndo hivyo mazingira.
Okay, unaimba, unacheza, lakini pia unaigiza, lakini pia ni MC.
Yeah. Yes. Yeah. Vyote ni vipawa vyangu.
Kwa nini jina lako sio kubwa kiasi hicho kama ambavyo unafanya kazi yako hii?
Mazingira kwa kweli ya ukubwa wa jina naweza nikasema ni kutokana na mazingira. Kutokana na mazingira alafu na uzoeshi wakati mwingine. Lakini olo ni olo, kipata mazingira ambayo ni rafiki, basi kipaji kinaweza kikawa kikubwa zaidi na watu wakanitambua nini ambacho nakifanya. Yes.
Kwenye interview ya last time ulisema kwamba umewahi kuigiza filamu ambayo mlitoa part 1 na part 2.
Yeah. Yes.
Ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Sarafina.
Sarafina.
Yeah.
Ambayo pia ulisema maslahi hayakuwa mazuri na baadaye kundi ambalo mlikuwa mnafanyia sanaa likavunjika.
Yes. Yeah.
Baada ya hapo sasa Bigi yuko wapi na anafanya nini?
Oh, kwanza kabisa watu kitu ambacho labda wakifahamu kwa upande wa Big by Professional, mimi ni mwalimu, nafundisha shule ya msingi. Kuna shule inaitwa Ngundu Sipo kata Kabanga. Lakini vipaji vyangu ni kama extra tu.
Navifanya kama extra ziada kwamba Mwenyezi Mungu ameniumba niviendeleze. Lakini by profession mimi ni mwalimu. Kwa hiyo nje ya vipaji vyangu nakuwa katika shughuli za ufundishaji. Yes.
Kwa upande wa sanaa sasa, Bigi sasa hivi tumuelewe ni harakati gani alizonazo ili kuhakikisha kwamba pengine sasa kipaji chake kinapewa thamani sawa sawa na kipaji alichonacho.
Kwa upande wa sanaa mimi naweza nikasema hii ni sanaa sio ya kusomea. Ni sanaa ambayo ipo automatic kwenye damu. Kwa hiyo nikipata tu mazingira ambayo ni rafiki kama nilivyosema hapo awali, basi sanaa yangu inaweza ikawa vizuri. Lakini mimi naamini sana katika network marketing, au naweza nikasema nguvu ya mtandao naiamini sana.
Ndio.
Kama sasa hivi biashara wanavyozifanya watu kisasa, wanatumia sana mfumo wa network marketing. Kwa hiyo naamini katika nguvu ya media ni nguvu ambayo ni kubwa zaidi. Tukiitumia vizuri na imani kwamba vipawa vyetu vinaweza vikafika mbali. Yes.
Lakini pia unafanya muziki.
Yeah.
Na upande wa muziki sasa hivi Bigi anaendelea na muziki au ndo amekuwa amebanana katika ualimu?
Hapana, mziki huwa nafanya na always huwa naandika. Nikipata wazo huwa naandika. Kwa hiyo shughuli yangu ya ualimu hainibani katika kuendelea na mambo yangu ya kimziki au ya kimaigizo. Kwa hiyo na vocabulary na vocabulary kubwa sana ambayo imejaa vitu vya kutosha kuhusiana na mziki. Kwa hiyo ni bandika bandua, nikijisikia kwamba nataka nitoe kitu hiki, basi uwezo ukiwepo naenda natoa.
Lakini tunaona wasanii wengi kazi zao zinajulikana kupitia vyombo vya habari.
Yeah. Yeah.
Na sanaa yako ya muziki imepewa nafasi gani kupenya kupitia vyombo vya habari mpaka sasa?
Yes. Hapo awali nilisema kwamba tukitumia vizuri vyombo vya habari ni rahisi kutoka. Lakini kwa upande wangu mimi kiukweli huwa nafanya tu sanaa kwa leisure, lakini sijajitangaza kihivyo kwamba niko labda kikomesho zaidi. Lakini nafanya tu sanaa kwa kujifurahisha mwenyewe na kuendeleza kipaji changu. Lakini tukifikia hatua ya kusema kwamba tutangaze, kuna uwezekano tukitumia tu vyombo vya habari vizuri, mambo yako vizuri.
Kuna matukio mengi ambayo yanahusisha wasanii, kwa maana kuna viongozi wa siasa, kuna kampeni huwa zinafanyika za siasa, kuna show nyingi zinaandaliwa katika maeneo tofauti tofauti kwenye club na nini.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Unapewa kipaumbele zinapotokea nafasi kama hizo, au kwa sababu umesema unafanya for leisure unakuwa huzifuatiliki hivyo?
Nianze kusema kwanza katika eneo langu, kwa sababu wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Katika mazingira yangu mimi ni very famous sana, na kuhusiana na matamasha madogo madogo nishafanya sana. Huwa kisanaa tunaita matamasha ya mchangani, tushafanya sana. Kwa hiyo jina humu ukiulizia kwa kata ya Kabanga, jina ni famous sana. Hata katika mpaka ya Kabanga, Lulenge, Ngara, almost inafahamika, unaona. Lakini kwa kazi ambazo ni chache, ila kazi hizo nyingi bado sijazitambulisha, ninazo ziko library, sijazitoa. Yes, yeah.
Kwa upande wa kazi yako ya ualimu na sanaa, kazi yako ya ualimu haikuzuii kufanya muziki na uigizaji pia?
Yes. Yeah. Kwa kweli hainizuii kwa sababu natenga muda. Muda ambao natakiwa niwe kazini almost ni kama saa 1 mpaka saa 9. Kwa hiyo nje ya hapo ndo huwa nafanya mambo yangu ya ziada kama kuinua kipaji changu, kuandika na vitu kama hivyo. Lakini nikiwa ofisini ni ofisini, nikitoka nje ya ofisi naendelea na shughuli zangu.
Na sasa ni mwaka umeanza mpya, mikakati yako ya kuhakikisha unaipushi sanaa yako ikoje katika mwaka wa 2022?
Yeah. Ndugu yangu mimi kwanza niseme mikakati yangu ni kwamba nataka kufika mbali zaidi. Nikiwa namaanisha kwamba nataka kutengeneza kitu ambacho ni kitu kikubwa. Nataka niangalie pale mwanzoni nilipojikwaa na kufanya jina langu likawa chini, ni wapi na wapi ambapo sasa tupainue ili basi jina liweze kukua na kutambulika. Lakini hii siwezi nikafanya peke yangu. Lazima nipate kutokana na nguvu ya media. Kama ndugu zangu nyinyi mnaofanya vitu kama hivi, basi na imani kwamba tukishikana mkono vizuri mambo yataenda vizuri. Yeah.
Na tukiangalia jamii ya Kabanga inachukuliaje masuala mazima ya sanaa tukilinganisha na mikoa mingine au maeneo mengine?
Yeah. Kabanga sanaa inapenda sana sanaa. Lakini kwa Kabanga sanaa ambayo inakubalika zaidi ni sanaa ya maonyesho ambayo ni ukiachana na uigizaji, mpira wa miguu.
Uigizaji.
Wanakubali sana mpira wa miguu kuliko uwekezaji hasa katika vipawa vingine. Ukiangalia kwetu sisi kama wanamuziki au tunaocheza films, Ni mara chache sana kwa Kabanga hapa kupata mtu kwa kushika mkono, tofauti na wachezaji wa mpira. Kwa hiyo bado katika tasnia yetu ya uigizaji pamoja na mziki bado kuna changamoto ya kupata supervisors ambao wanaweza kutusimamia tukafika mbali kwa vipaji tulivyo navyo, tofauti na wenzetu ambao ni wachezaji wa mpira wa miguu.
Na katika sanaa yako ya kuimba mpaka sasa hivi labda kuna nyimbo ngapi ambazo umeshazifanyia recording na zipo mtaani zinasikilizwa na jamii?
Yeah. Kwa nyimbo ese, ukizungumzia upande wa nyimbo, nyimbo ni nyingi. Sasa sijaelewa upande upi, kwa sababu nyimbo unaweza ukashirikishwa au ukaimba peke yako.
Tuchukulie ambazo umeimba wewe kama
Mimi kama mimi ni kama nyimbo mbili ya ambazo ziko official, nimeimba mimi kama mimi na zinasikilizwa mtaani, lakini almost hazijafika mbali kwa sababu sina imani kwamba zimevuka hata mipaka ya eneo ambalo nilipo.
mtaani, kwa maana ya Kabanga.
Yeah, kwa maana ya Kabanga. Yeah, kwa hiyo ni nyimbo ambazo almost nikijisikia kwamba nahitaji kuzisikiliza nyumbani, mimi mwenyewe najifurahisha, basi naweka pale kwenye redio yangu nasikiliza.
Na kwa nini sasa usifanye harakati za kuhakikisha kwamba unapush muziki wako uweze kusikilizwa mbali zaidi?
Naweza nikasema hii, narudi pale pale, hii ni kutokana na namna gani sasa tunataka tufanye music. Yeah, tunataka tufanye for commercial au for leisure. Tukisema for commercial lazima tuandae mikakati ambayo itakuwa ni mikakati kabambe kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Lakini kama ni music for leisure, ina maana kwamba almost utakaa na kile kitu ulichokiandaa mwenyewe ukakisikiliza ya nyumbani kwako. Lakini tukiandaa mikakati mbili tatu ndani ya huu mwaka tunataka tufike hatua fulani, yote yanawezekana. Yes.
Na changamoto ambazo unazipitia hasa katika kazi yako ya sanaa ni zipi?
Yeah. Yeah. Changamoto kubwa katika kazi ya sanaa sasa naweza nikasema ni mtaji. Sanaa ni mtaji. Tukiachana na kwamba kipaji kipo, lakini nguvu kubwa inayofuata ya pili ni mtaji. Uwepo wa mtaji ambao mtu unaweza kuwezesha ukafika kule unapohitaji. Wasanii wengi wengi ni wasanii, lakini kupata ule mtaji wa kutoka sehemu moja kwenda eneo lingine kutokana na kipaji chake inakuwa ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo changamoto hasa ni mitaji. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mtaji.
Kwa maana ukipata mtaji tayari unaweza kupush muziki wako.
Yes.
Lakini kuna mdau ambaye anakutazama, kuna wengine wanazaliwa Ngara, kuna wengine ni Watanzania wako nje ya nchi, wengine wako ndani ya nchi, lakini wana uwezo na wanawiwa pengine kusapoti vipaji na kusapoti sanaa.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unatamani kutoka kwao?
Kwao kabisa niseme kwamba ni ushirikiano. Nahitaji tu ule ushirikiano mkubwa, na nahitaji pia wasibweteke sana wakasema kwamba wasanii ni hawa ambao tunawafahamu au wasanii ni hawa ambao tumeshawazoea tunawasikiliza. Wajue kwamba hata huku mtaani sehemu ambazo kidogo ni remoteness area, kuna watu ambao kidogo wana vipawa vikubwa na wakivitumia vizuri wanaweza kufikisha ujumbe katika jamii na wanaweza kuwa mchango mkubwa zaidi katika jamii. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naomba watu wakielewe, na naomba wananchi basi watushike mikono sisi ambao tunasema ni undergrounds ambao tunaanza. Tuna mambo mengi sana ya kuelimisha jamii, tuna vitu vingi sana ambavyo vikisimama katika jamii basi tunaweza tukafika kule tunapohitaji.
Kwa nini wasanii wa sasa hivi wengi mnawekeza nguvu kubwa sana kuimba katika nyimbo zinazolenga ujumbe wa mapenzi kuliko kuelimisha jamii? Tatizo liko wapi?
Kwa upande wangu mimi nasema kwamba mapenzi yanaishi. Mapenzi ni kitu ambacho kinaishi, na mapenzi yamegawanyika katika categories nyingi. Kwa hiyo unapoona mtu anaimbia mapenzi, haijalishi kwamba labda ni market, lakini kinachoangaliwa ni mapenzi ya namna gani. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu ambacho ni mtambuka, kinaishi, kiko katika mazingira yetu, kinatuzunguka. Kwa hiyo hatuna namna ukikwepa, na ndio maana kila mmoja anapotaka kuandika idea inaweza ikaja mapenzi, lakini tukaimba kuhusiana na mapenzi tofauti ya. Kwa hiyo ni kitu mtambuka ambacho kipo katika mazingira.
Tukiwa tunamalizia malizia kabisa mahojiano yetu, nakumbuka mwaka jana nilikuwepo kwenye graduation, kwenye mahafali ya darasa la saba shule yako unayofundisha, shule ya Ngundusi.
Yes. Yeah. Mm. Yes.
Nilipata kushuhudia baadhi ya vipaji vya watoto ambao pia baada ya kufanya kipindi cha wale watoto, kuna baadhi ya vyombo vya habari vikubwa, sitovitaja hapa, walifurahishwa sana na kuona vile vipaji vyao na wakaniambia niwatumie zile video zao, na nikaambiwa pia kwamba wale watoto wako chini yako.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Wewe ndiye unayewalea wale?
Kama mwalimu wa sanaa, by the way ni mwalimu wa sanaa pale shuleni. Kwa hiyo tunatumia muda wa ziada ya kuwa manage watoto na kuinua vipawa vyao. Kwa hiyo ni mwalimu mlezi katika upande wa sanaa. Kwa hiyo ndio maana unaona cheche zile zipo. Ya ukikuta huku kwa bidi au mwalimu mwenyewe ana cheche, kwa hiyo wanafunzi wake lazima iwe ni hatari kidogo. Kwa hiyo huwa tunawalea katika mfumo kama huo wa kukuza vipawa vyao ili mwisho wa siku basi tuone kama na wao wanaweza wakavitumia katika kuishi kutokana na mazingira ambayo tunayo hivi sasa.
Kuna vijana wale kama watatu, majina kidogo yamenitoka.
Yeah.
Maendeleo yao sasa hivi yakoje kisanaa?
Maendeleo kwa kweli ni very pwili wao. Naweza nikasema ni mazuri zaidi kwa sababu ni vijana ambao kwanza kabisa tumewaendeleza kielimu. Sio tu tumewaendeleza kielimu sio tu kwa vipaji vyao walivyo navyo.
Wamefaulu kwenda kidato cha kwanza.
Wanaingia kidato cha kwanza saizi wanaenda shuleni. Kwa hiyo hiyo inaleta picha kwamba elimu si tu kile ambacho mwanafunzi anacho, lakini elimu ni worldwide, elimu ni bahari. Tunatanua sio tu darasani, hata kwa kile kipawa ambacho anacho mwanafunzi unaweza ukamtengeneza na akawa mtu mwingine. Kwa hiyo wanaendelea na shule na wako vizuri. Yeah, wako vizuri.
Na pengine wale watoto wanapoendelea na masomo yao bado wanaendelea kupata nafasi ya kushiriki kwenye sanaa, labda kama ukiwahitaji kuwafundisha kwa muda wa ziada wanapatikana.
Yeah, bado ninao. Bado ninao na tumeshatengeneza crew kiasi kwamba tunabidi tu tushikwe mkono na tusapotiwe vile vile na media katika kuleta nguvu ya vipawa vya hawa vijana visije vikapotea. Lakini bado nipo nao hapo chini ya uangalizi wangu.
Na pengine kuna gharama zozote ambazo unazitumia ili kuhakikisha unawajenga waendelee vizuri?
Somehow gharama zipo kwa sababu hamna kitu ambacho kinakuwa kina ufanisi bila kutumia gharama. Kwanza kabisa natumia muda wangu. Ya hiyo ni gharama, lakini pili financial pia inaweza ikatumika pale panapohitajika ili kuwafikisha pale wanapohitaji wao vijana. Yes.
Mimi nikushukuru sana Bigi, lakini pia kwa niaba ya Simamia TV tunakupa pole sana kwa ajali ambayo uliipata.
Asante.
Na uliumia tu usoni au kuna maeneo mengine ambayo uliumia?
Kuna maeneo kidogo niliumia kama mguuni. Ya kuna eneo kidogo nilipata distractions, michubuko. Michubuko kidogo kama unavyoiona hivi.
Ndio.
Lakini tofauti na hapo hamna eneo lingine niliumia.
Maendeleo mazuri. Sisi tukupe pole sana, lakini pia naamini mtazamaji ambaye alikuwa akitufuatilia kupitia Simamia TV na Simamia.com umepata mengi kupitia kipindi cha Tiririka siku ya leo, ambapo tumekuja mpaka nyumbani kwa Bigi kwa sababu tuliamini hawezi kufika ofisini. Si ndio Bigi?
Yeah.
Mpaka huko nyumbani haujaenda shule kufundisha, naamini masomo yanaendelea huko.
Yes. Yeah.
Tumefika hapa kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na sanaa yake, lakini pia kumpa pole kwa kile ambacho aliweza kukutana nacho. Kwa Bigi, mimi nikushukuru sana na naamini kwamba mtazamaji ambaye alikuwa anatufuatilia ameweza kujua Bigi ni nani, anafanya nini, lakini pia amsupport wapi.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji kukusupport sasa, mwambie anakupataje, na kama kuna vitu ambavyo unatamani kwa haraka haraka, hivi nikivipata tu vinaweza vikanipushi na kupushi vijana wangu ambao niko nao.
Of course kwa mtu ambaye anataka kunipata, ya mimi napatikana hapa kata Kabanga, lakini by the way kwa mawasiliano ni 0752 17 90 95. Hiyo ni namba yangu ambayo ni official.
Na inapatikana WhatsApp.
Muda wote na WhatsApp naitumia hiyo. Ya, kwa hiyo muda wote ukinitafuta unanipata. Niko available.
Na kumalizia pia, watu ambao wanahitaji kazi zako wanazipataje?
Yeah. Watu ambao wanahitaji kazi zangu ni mawasiliano, ni kuwasiliana, lakini vile vile bado sijafungua channel YouTube. Ya, hiyo ni mikakati ambayo iko ndani ya mwaka huu. Nadhani kwamba muda si mrefu nitakuwa YouTube napatikana na kazi itakuwa huko. Lakini kwa sasa upatikanaji wangu kupitia namba ya simu. Yes.
Una nusu dakika tu ya kutumia uwanja wako kutuburudisha kwa ngoma kidogo tu.
Okay, ngoma ya namna gani? Kwa sababu ngoma ziko nyingi.
Ngoma yako. Chagua moja.
Nichague ngoma moja. Aha, ni wigo mpana kidogo. Okay, basi ziko nyingi na
Au tuweke biti kabisa huko.
naweza hebu kama inawezekana ipige na biti.
Njoo ufanye mambo sasa.
Naomba unisaidie kidogo.
Yeah. Prof Safa.
Start to be. Yeah. Nika beauty kamejipodo kanimola na ulindu muda wote kako smart kana mikogo kakitembea na lake shundu. Nika beautiful kamejipodo kanimola na ulindu muda wote kako smart kana mikogo kakitembea na lake shundu. Valume macho tochi tocho na jikoki koki wanachana pochi kwangu wakang'oki ng'oki na kataiti taiti kana mwina kaji. Valume macho tochi tocho na jikoki koki wanachana pochi kwangu wakang'oki ng'oki na kataiti taiti kana mwina kaji. Woo! That's what's up. Ehe. Hapo twende. Ehe. Twende. Oh baby show them kuwa we ni pisikali. Oh baby show, oh baby kill them. Binti kakali ni hatari, kana nipiga kope nami sijali, afadhali mpaka tuondoke wote. Kabinti kakali ni hatari, kana nipiga kope nami sijali, afadhali mpaka tuondoke wote. Hebu cheki kati kati kana densi densi kana piga yope kwangu wakang'o. That's what's up.
Kaa kwanza hapo kidogo.
Yeah.
Hii ngoma umetengenezea kwa nani?
Hii kwa producer anaitwa Koni. Yeah, yupo hapo Kanazi. Yes.
Kwa nini kichupa kisikitolee video watu wakitazame huko YouTube?
Kwa kweli kichupa ni kikali. Mimi mwenyewe yani hapa na mizuka japo naumwa, lakini nasikia vibe yani limepanda yani dase. Na nikumbusha mbali mzee. Lakini muda si mrefu kwa sababu always kichupa kipo.
Au sio? Yeah.
Tuandae tu mazingira ukitolea video alafu tuone mambo yanakuaje.
Video. Okay, mimi nimefurahi sana, nimeona ambapo umeperform vizuri sana.
Yeah.
Japokuwa ni mazingira yamebana, nimefurahi kama uko kwenye jukwaa fulani hivi.
Yes. Yeah, nitamani pande kwenye meza, yani meza nikaona ni jukwaa sasa.
Yeah, okay.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa interview kipindi cha Tiririka. Leo tumekuja nyumbani kwako na tumezungumza mengi na umetiririka mengi sana.
Yes.
Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya crew nzima ya Simamia TV, nyuma ya kamera Mwafrika na mimi ni Uncle G.
Yeah. Yeah.
Hatuna la ziada. Endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinapatikana Simamia TV na simamia.com, lakini pia unaweza ukaandika maoni yako, lakini unaweza ukaleta biashara yako kutangaza nasi, kwa sababu sisi tunatazamwa na dunia nzima.